Naam, hujambo na karibu, tuanze taarifa zetu. Wakulima wa kahawa kutoka kaunti hii ya Bungoma wametoa wito kwa Wizara ya Kilimo katika kaunti hii kuwapa mafunzo ya namna ya kuimarisha kilimo hicho, kando na kupata ujuzi wa kutosha utakaowawezesha kuboresha kilimo cha kahawa. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha anatukunjulia jamvi la TVMagharibi jioni na kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza eneo la Wapuha, eneo bunge la Sirisia, baada ya kuhudhuria mafunzo ya kilimo cha kahawa kutoka shirika moja la kibinafsi la Solidaridad linaloangazia kilimo hicho, wametoa wito pia kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuwapa mbolea na miche ya kupanda ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha, wakisema wamekuwa wakikadiria hasara kubwa wakati wa mavuno.
Wizara ya Kilimo kwenye kaunti yetu ya Bungoma inafaa ipeane masomo kwa wingi kwa wakulima wetu ambao wako nyanjani, wakitumia wale officers wale wako nyanjani. Pia wapeane mafunzo kwa wakulima wetu zaidi, wapeane miche ya mbegu iliyo na mapato mengi, haswa hii ya hybrid. Hizo miche kama Ruiru 11, Batiani, ni ile kahawa tumefunzwa ni ya kusalisha vizuri.
Tuna changamoto kama mbolea, njia za upanzi, halafu na aina za miche za kupanda. Tunakuja tujifunze ili tuboreshe zile miche.
Bungoma County we have green gold. Ni venye tu hatuweki maanani katika upanzi wa kahawa, utunzi wa kahawa. Wakulima wengi wamedidimia tu sana. Ndio maana tumekuja hapa ili tukaweze kusaidia mkulima pale chini ajue kwamba ni dhahabu akonayo, lakini hakuwa ameelewa.
Hata hivyo, Bi Miriam Idemo ambaye ni afisa katika Wizara ya Kilimo kaunti ya Bungoma akiwataka wakulima wa zao hilo kununua mbegu iliyofanyiwa utafiti wa kutosha kutoka kwa kampuni husika ili kuzidisha mapato.
Kama unataka kudevelop a nursery, ni vizuri ukuje uregister hiyo nursery yako, alafu upate certificate, then mwisho wake unaweza endeleza hiyo ni nursery yako iko mzuri. Tutaenda mpaka kwa shamba yako, tuangalie kama maji, je, maji iko hapo? Security ya hiyo shamba yako, ya hiyo place yako yenye unafanya nursery ikoje? Alafu tuangalie hiyo mbegu yako unatoa wapi. Wakulima wetu tunawahimiza watoe mbegu yao katika Coffee Research Institute, kwa maana hao wameregister na wako na certified seeds ambayo ni mzuri. Kwa sababu hii miche ya kahawa ni miche ambayo inakaa kwa muda mrefu. Si vizuri mkulima aende tu achukue miche mahali popote ambayo si certified, kwa sababu ukichukua ambayo si certified italeta wadudu kwenye shamba yako.
Ni hali iliyowafanya wataalamu wa kilimo cha kahawa kutoka shirika la Solidaridad kuwapa mafunzo wakulima jinsi ya kukuza mmea huo wa kahawa.
The average coffee farmer in Bungoma produces around 2 kgs, 2 kilos of cherry per tree, and yet that coffee tree has a potential of producing up to 15 kgs to 20 kgs. And the reason why they are producing low is because they lack that information and even access to that information. And that's why Solidaridad, we have come in, even with the program of Pathway to Prosperity. We are looking at three pathways. The first pathway being the matters to do with production system. And in production system is whereby now we train the farmers on how they can increase their productivity, to put in social inclusivity, and then also issues to do with climate smart agriculture in coffee production, and also safe food production.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.